Nini ambacho unamuomba mtani kuelekea mechi yake kimataifa?
Jambo la kwanza, mtani alianzisha vurugu kubwa sana wakati anaanza mashindano. Sawa, nakumbuka mechi ya Simba na Yanga na TP Mazembe. Simba walivaaga jezi za TP Mazembe, waliwakodia mpaka mashabiki wa TP Mazembe sehemu ambayo ya kufikia. Kwa hiyo kiufupi hali ya Hanza ni yeye hapo. Kwa hiyo sisi huwa tuna tabia ya kumaliza. Lakini hatuko mbali sana na wao. Mwisho wa siku tunawaambia wacheze mechi nzuri. Sawa, lakini ushindi ubaki kwa wageni. Sababu ni moja. Yeye akishinda amkeri yule mgeni anakuja kwangu kunikera tena mimi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama shabiki kivyovyote, hali aina yoyote, siwezi kumwombea Simba mazuri hata unishikie bunduki. Kivyovyote hata unishikie bunduki siwezi kumwombea Simba mazuri. Sana sana ndaomba tena wapapaswe tena, kwa sababu kule alipapaswa mbili. Aje tena wapapaswe mbili, hata nne wapapaswe nne, maisha yaendelee.
Lakini ndiye mwakilishi wa taifa kwa sasa, kwako wewe haiwezekani ukamtakia mazuri.
Sisi hatuna mwakilishi ambaye anaweza katuaminisha, kwa sababu nani, kwenye bendera yetu ya Tanzania hakuna rangi nyekundu. Unavyoniambia mwakilishi, maana yake kwamba yeye anawakilisha Ukraine au Iraki au anawakilisha Russia, sijui. Lakini ingekuwa ni Yanga anawakilisha nchi kama leo sasa hivi ukiangalia bendera ya Yanga, angalia kwenye bendera ya taifa ipo, zipo, lakini rangi nyekundu hakuna. Kwa hiyo unaponiambia anawakilisha nchi, hawa wanawakilisha Waarabu wenzake, hawa wakina nani, wakina Mo, au sio wakina nani, hao wanahusiana. Mimi sipo kwenye kuiwazia Simba iniwakilishe, no. Tena ikiwezekana tena hata wakimbia hapa mjini, kwa sababu hakuna mtu anayesema eti mimi ni Simba alafu yuko mjini. Simba anakaa porini. Umeelewa? Wabadilishe labda jina, naweza nikawaombea mazuri. Lakini ukiniambia eti kwamba Simba anacheza, Simba lini akacheza? Simba yeye kazi yake ni porini kuwinda wanyama, hapa mjini wananchi Yanga Afrika.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako ni kwamba upo upande wa wapinzani ambao ni RS Berkane.
Tena kwa bahati nzuri, kwa sababu Tuisila Kisinda alishawahi kudondosha mabeki zaidi ya wawili Simba. Kesho anaweza akadondosha tena. Kadondosha tena.
Na unatazamia RS Berkane waje wafanye makubwa ndani ya dimba la Mkapa.
Sana sana ni ule ujanja ujanja tu wa Simba, labda kutumia mipaka, kutumia sijui manyau nyau, mambo ya, lakini tofauti na hivyo sioni kitu, sioni kitu, sioni kitu. Sioni kitu. Alafu pia na wasiwasi sana wao wanaosema kwamba timu yao ni kubwa. Huu ukubwa wao uko mbele au nyuma? Sijawahi kuona huo ukubwa wa Simba. Siwezi kuona mimi kiukweli.
Simba timu kubwa.
Ukubwa wao uko mbele au uko nyuma? Kwa sababu sijaelewa. Kwa sababu la kwanza wanavyosema ni kubwa. Leo hii timu ambayo katika ligi yetu ishapoteza mechi mbili ni Simba. Si Yanga hatujapoteza mechi. Sasa timu ipi kubwa hapo? Umeelewa? Na huwezi kucheza mashindano ya kimataifa bila kucheza ligi ya nyumbani. Leo kaenda Kagera kachomwa kidude kule. Anakwambia hii ligi ya kwenu. Sawa? Ukishaenda huko ukishakosa ndo unasema ligi ya kwetu. Kaenda Mbeya kule kachomwa, kasema hii ligi ya kwenu. Huwezi kucheza mashindano ya kimataifa bila kupitia ligi ya nyumbani. Kwa hiyo usidharau ligi ya nyumbani.
Bwana Frenki, naona huu mjadala hatuwezi kufikia mwisho, lakini Simba kwa kuwa Yanga ni timu kubwa na mpinzani wake wa karibu ni Simba Sports Club, kwa maana yeye naye anaakisi ule ukubwa ambao mnao waasisi kwenye soka. Inawezekanaje ukasema Simba si timu kubwa ikiwa yeye ndiye mwenye bendera anaipeperusha vyema kimataifa
Sisi bendera yetu ya taifa haipeperushwi na rangi nyekundu.
na amekubeba mara kadhaa? Kumbuka
Hakuna, haiwezi kunibeba Simba. Sana sana nilibebwa na pointi zangu, kama unakumbuka kuna mwaka nilicheza mashindano nikapata pointi kadhaa, naye akaja akaongezea. Maana yake kwamba tumesaidiana kuipeleka Tanzania sehemu husika. Sio kwamba za kwake ndo zilimfavor. Zingekuwa za kwake zimemfavor yeye mwenyewe, maana yake kwamba Kenya ndo wangeenda. Sawa? Lakini zilichanganywa za Simba zikachanganywa na za kwangu. Mwisho wa siku tukapata timu nne zilizowakilisha nchi. Kwa hiyo sasa hivi nanyanyuka mwenyewe sasa naenda na paa na mahele wangu, naenda na paa na ucho wangu, naenda kupaa na fei toto wangu.
unajitoa kimasomaso na unaamini kwamba kikosi hicho ulicho nacho ni kinakupeleka kimataifa.
Kikosi hichi hata usipoongezea mchezaji yeyote, hata kwenye mashindano ya kimataifa hakuna anayepata sare sana sana.
Lakini ndio hichi hichi ambacho ulikuwa nacho.
Hapana wewe. Hapana, kulikuwa Mahele hayupo bwana.